Uoto wa asili katika vyanzo vya maji vilivyopo kwenye milima ya Usambara Mashariki, Tarafa ya Amani wilayani Muheza, umeanza kurejea katika hali yake ya asili kufuatia juhudi za serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kufanikisha kuwaondoa wachimbaji wadogo wa dhahabu waliokuwa wamevamia katika maeneo hayo. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ametembelea katika chanzo cha milima ya Usambara kilichopo wilaya Muheza, ambapo alielezwa kuwa kipindi cha nyuma hali ilikuwa mbaya sana kutokana na uchimbaji wa madini uliokuwa ukiendelea katika eneo hilo.
Tulijaribu kudhibiti wenyewe pamoja na mama. Mama alikuwa shujaa kweli, lakini alishindwa. Ikabidi tushirikiane wote, tukamsumbua mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akasema basi tutatafuta njia, na akaleta askari ambao sasa wanatusaidia kulinda, na hali imekuwa nzuri.
Wizara ya Maji wanasambaza maji vijijini na mijini, lakini pia na sisi watu wa Wizara ya Maliasili kwa kupitia Wakala wa Huduma Tanzania Amani Nature Reserve, utalii wetu pia ni wa maji. Wakiona maporomoko wanaona raha.
Mbunge wa jimbo la Muheza Balozi Adadi Rajabu amesema kuwa ni vyema wananchi hao wa vijiji vinavyozunguka chanzo hicho cha maji wawekewe mabomba na kuingiziwa maji kwenye maeneo yao ili kuepuka uchafuzi.
Ni muhimu kwa sababu naona maji yanachirizika. Sasa haya hayana ubora wala usafi wala usawa. Kwa hiyo tutakapoweka mabomba, tutakapomaliza kuzungusha kwenye vijiji ambavyo vinaangalia hivi misitu, kwa kweli itawasaidia sana wananchi.
Akizungumza mara baada ya kukagua chanzo hicho, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ameutaka uongozi wa wilaya Muheza kwa kushirikiana na Tanga UWASA pamoja na TFS kuhakikisha wanazidi kutunza chanzo hicho, huku akiahidi kupeleka maji kwenye vijiji vinavyozunguka chanzo hicho.
Wananchi hawa wanalinda vyanzo vya maji, lakini na wao wanahitaji maji. Sisi serikali kupitia mamlaka ya maji, naomba niwahakikishie kwamba kila